Ndoa, akamwambia hapana. Ndoa yake ya kwanza mwanangu, alafu mwanangu ni mwanangu ambaye ninampenda. Nawapenda watoto zangu lakini ni mwanangu ambaye ninampenda. So subiri kidogo. Na kama unakumbuka uliona picha Marioo alikuwa Arusha. Kikao kizito sana kilifanyika kule.
Okay. Hivi ilikuwa rahisi kwa P-Funk kukubali Marioo na Paula waende sawa?
Ilikuwa sio rahisi, sio rahisi kabisa. Nakumbuka sikwenda Arusha, lakini kwa mujibu wa Kajala aliniambia alivyorudi tu akaniambia bwana, kwanza jambo la ujauzito wa Paula baba yake alipiga kelele. Basi nilimwambia tu bwana mtoto tayari ni mjamzito, alipiga kelele ya kuamini kabisa. Alisema ni nini hiki? Unaniambia? Akamwambia sasa ndo hivyo, alafu mtoto ndo watoto washapendana, kwa hiyo haina jinsi, haina budi. End of the day ni bora amepata mtu ambaye atakaa naye na atamlea na mhudumia vizuri, na mtu ambaye anajulikana, ana uwezo. Kwa hiyo ni heri tukampa baraka kama wazazi kuliko kuwa na danki danki na kuitwa majina ya ajabu huko mitandaoni. Umeelewa vizuri? Paula leo anaitwa mama, anaheshimika, ameitwa mama. Majina yote ya kipumbavu kama watu walikuwa wanamuita yamefutika. Umeelewa vizuri? Anaenda kuitwa mke inshallah baadaye huko Mwenyezi Mungu akijalia. Umeelewa vizuri? Majina ya kipumbavu yamefutika. Kwa hiyo ni kitu ambacho baba mtu akasema, akafikiria kwa jicho la pili, akasema ni kweli. Ni kweli na maisha mengine yaendelee kwa sababu kashaweza kujimiliki mwenyewe kufanya biashara, akai tena nyumbani, na maana ni mkubwa, si mdogo tena.
Lipi la kumwambia Marioo sasa achane na kurukaruka tena kama ambavyo alikuwa?
Marioo sio mrukaji. Marioo bwana, katika mimi kama ningekuwa mrukaji ningeshasema mrukaji. Mbona wengine tunamwambia mrukaji? Marioo sio muhuni. Ili hata nasimama popote pale, nasimama hata na speaker msikitini napiga mbwewe. Marioo sio muhuni. Kama anafanya uhuni labda mimi simuoni. Lakini Marioo amenyooka kijana. Tumpe maua yake kabla hajafumba macho. Amenyooka. Na akipenda amependa. Unakumbuka kipindi kile kwa na mimi Mazi. Alikuwa na anaweka public kabisa, huyu ni wa kwangu. Huyu ni wa kwangu. Na ndio hivyo hivyo kwa Paula. Kwa hiyo amenyoka, ni msifu kwa hilo. Ni wanaume wachache sana katika 100.
Sio mchezo.
Ya sana. Wewe ushazoea wewe muuni.
Bata la Zuchu na
Juma, hapo kwenye ndoa hapo, Omari atabadilisha dini kumfuata Paula au Paula atabadilisha dini?
ngoja kwanza.
Sasa hapo kwenye ndoa ni swala, unaona hata kama mtoto mara kwanza alikuwa aitwe princess. Umeelewa? Lakini baba yake amebadilisha jina, amemfuata baba mtu, baba mtu ndo katoa hilo jina na amelipokea. Kwa hiyo ina maana ni makubaliano yao wao wawili. Kama kwa sababu wakina Marioo pia kwa kuna dini, usione vile kuna dini haswa. Kwa baba yake kama hatupendezwa basi watoto kuna taratibu ambazo kila mtu anaweza akawa na dini yake, lakini mkafunga ndoa. Taratibu hizo zipo nchini.
Waweza ndani ndani ulivyoona inakuja Kiislamu au Kikristo?
Hapo apige kwenye Uislamu.
Kwamba Paula
Paula avae ushungi fulani hivi amazing. Japo Kajala ruhusu mtoto aje huku Uislamuni. Huku safi kabisa. Kote safi. Sijasema dini zetu sio nzuri, lakini ni wao na matakwa yao, makubaliano yao wawili. Atakayeamua kumfuata mwenzie family life, ili mradi amani iwepo. Bwana, alini wewe tumsifu Yesu Kristo milele amina. Sasa hivi tuongee kwa sauti ya uchungaji.
Eh.
Alini wewe akaokoka na hivi inshallah hivi karibu bado ndo ilipo kwenye process hivi karibuni.
Ana kanisa. Ana kanisa Okay.
Tumuombe tu heri, tupunguze midomo wa Tanzania. Mtu anaporudi kwa Mungu, kwa Muumba wake, nyie hamtaki, nyie mmezoea ushetani muda wote, muda wote. Siku moja mtakuja kuniona mimi nakuwa shehe mkuu wa mkoa, mtashangaa.
Kwa hiyo amekutamkia yeye mwenyewe kwa ulimi wake kwamba mimi nimeokoka. Amekutamkia mwenyewe kabisa.
Ameokoka. Mimi kaniambia ameokoka. Na ndio maana mambo ya dunia kayaacha. Kayaacha kabisa, na baadhi ya marafiki kapunguza kabisa. So kabaki na familia yake. Na hii tumpongeze mwanae Krish. Yeye ndo kamleta katika imani. Kwa sababu alikuwa anapotea. Irene huwa anatumia milioni 50 ndani ya mwezi kwa ajili ya kununulia watu vinywaji, kukaa mahotelini na kufanya nini, akaona ni ujinga, ni bora huku. Yaani Krish, Mungu ampe maisha marefu.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba umesema baadhi ya marafiki zake amewapunguza. Hadi hawa big sister amewapunguza.
Amewapunguza, hayupo nao. Sasa wewe unamwona kuna mcha Mungu pale katika hao big sister? Wewe unamwona nani pale mcha Mungu?
Mama zetu.
Hawana hata dalili ya kurudi kwenye imani.
hivi anahusiana na Muna Love, Muna Love
Kajala pia naye ndio mtu wa Mungu.
Usimuonee huko.
yake Muna Love.
Kajala sasa enda kujua kama wewe unavyoenda msikitini Ijumaa.
Kwa hiyo na huenda Aristotle anaweza kaokoka.
Kama msishangae kuona Aristotle akaokoka. Au mkaniona mimi pale mazambarauni sijui kaka niko hivi.
Mzee wa kanisa.
Msinipinge. Mungu kameniita. Msinipinge na msishangae. Dunia inaenda, mabadiliko yapo. Kwa hiyo mwacheni Irene karudi kwa Mungu wake, mwacheni Irene afanye kile. Labda huwezi kujua usiku kaoteshwa. Kupitia mwanae Mwana imekuwa kama daraja yeye kurudi kumrudia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye Irene kupitia yeye atakuwa balozi mzuri wa kuwashawishi au big sister na wao wamrudie Muumba.
Kwa kanisa
Ili mradi ila wanamsema sana DM.
likuwa tayari, unafikiri nani atakuwa mkusanya sadaka?
Mimi Irene niweke tu. Habarini za muda huu hapa. Tuseme good morning ladies and gentlemen. Kiingereza mnajua? Tuendelee kwa lugha yetu mama. Jamani, habari za asubuhi. Na imani kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kutupa pumzi ya kutosha na afya njema. Kuna wenzetu sasa hivi wapo huko wanapambania afya zao mahospitalini. Kwa sisi tumejaliwa pumzi na afya, basi hatuna budi kusema alhamdulillah kwa kila kitu. Mungu kwanza. Pili, asanteni kwa kuja. Jamani, rasmi leo nimetawazwa kuwa balozi wa Walinazi Cargo. Kwa nini Walinazi na kwa nini ni balozi? Kwanza Walinazi ni mkombozi wa wafanya biashara wote. Jamani, tusiadaike na majina. Hizi cargo hizi kuna wafanyabiashara wanapitia changamoto kubwa sana, sema ndo hawawezi kutoka front na kuongea. Mimi uzuri wa Walinazi, tunaenda kufanya mapinduzi katika haya ambayo tunaenda kuyafanya. Kuna watu wanaishi kwa mazoea kwa sababu washapata majina, basi wateja wao wanawachukulia poa, lugha mbaya, wakienda kuulizia mizigo yao wenyewe, lakini wanatolewa lugha mbaya. Lakini sisi kwetu jambo la kwanza ambalo tunalizingatia, mteja kwetu ni mfalme, na alitokwamia hapa kwa sababu ndo tunaanza, labda tunamnyenganyenga mteja. Hapana, mimi natangaza sana matangazo, na hawa hawakupotea njia kunichukua mtu kama mimi, kwa sababu mimi nina mawasiliano makubwa sana na wafanyabiashara karibia wote Tanzania na nje ya Tanzania. Wengi wananifahamu na wengi huwa wananitumia DM kwa kile ambacho wanapitia kupitia mizigo yao. Kuna dada mmoja, sitaki kumtaja jina, juzi tu hapa, mizigo yake imepotea. Hizi hizi Roshan alitoa China kuja Tanzania toka mwezi wa kwanza mpaka leo hii, na ametuma mpaka wanasheria kwenye kampuni kubwa hizi kampuni zenu hizi mnazoziona, makelele mengi, porojo nyingi, mizigo ya wafanyabiashara inapotea. Na ndio maana madam hapa akaona hata tusiishi kwa mazoea, kwa sababu wale nao wanatafuta riziki. Mizigo unapomcheleweshea mzigo mfanyabiashara, kuna vitu vingi sana unampotezea, anapoteza gharama kubwa sana. Basi Walinazi imekuja kukomboa wewe mfanyabiashara ambao sasa hivi unanitazama. Hutojutia kuchagua Walinazi muda na wakati wote. Mizigo inafika kwa wakati Tanzania kutoka China. Tunaanza na China kule kule ambapo nyinyi wafanyabiashara wengi, na tunajua wafanyabiashara wengi duniani sasa hivi wengi wapo China.
Bongo